Fanana. Labda hapo Uganda kwa kina Ginimbi.
Sawa Mama Chogo, but you have to be sex and beautiful.
Mi of course niko sexy. Si unaniona mwenyewe eh? Kitako ninacho. Eh? Kiziwa ndo hivyo tu nimenyimwa, lakini niko sexy.
You know Mama Chogo, I'm not here to find you boyfriends. I heard you said you have hips and sexy, find them on your own.
Sasa hapo unakuwa unanichanganya mimi, hicho kizungu unachoongea mimi nakuwa sikuelewi. Bwana nampata simpati?
Mimi sio Don Masha, Mimi sio Farida Wanjira.
Sawa, nitamtafuta kwa nguvu zangu mwenyewe. Kwenda.
Toka zako.
Natoka.
Ndio kwanza sikia kwanza leo nimekuheshimu tu leo kuja, isitoshe mimi leo naumwa. Wewe mtu mzima na mimi mtu mzima. Ukipanda stejini kinachofuata show.
Usiongee Kisukuma, uligwa.
Naligwa, siongee Kisukuma.
Uligwa.
Hello. Hemayu. Tulikuwa tuna mabishano hapa ya muda mfupi. Ehe. Ehe. Twashikaga murada sasa hivi.
Wewe nimekukataza usiongee Kisukuma, unajomba Kisukuma watu wanakushangaa mjini.
Niongee Kisukuma mimi?
Yaani unanizali Msukuma ni Msukuma. Leta simu hapa niongee naye mimi.
Unapenda kujikweza mtoto wa dada wewe?
Kujikweza wapi wewe?
Kujiweka mtu wa juu sana.
Ngoja kwanza mimi. Hello. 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 Mayo. Twashikaga molada.
Naelewa kwa nini Mungu hakunipa shepu na kwa nini hakunifanya mrefu, kwa sababu anajua angenipa shepu alafu ndo anifanye mrefu kidogo, mbona ungenikoma?
Mi siwezi kukuwekea vijembe status hata siku moja. Eh? Mi nakufuata tu kwenu. Nikifika pale nakuchamba, na nikimaliza kukuchamba na kulamba na vibao, na nikikutana sijui pana na mume wako, sijui mke wako, na mlamba naye vibao.
Mimi ndo maana sina hela. Na Mungu aliniangalia akasema huyu mshenzi na alivyo na roho ndogo, nikimpa hela kitu cha kwanza atanunua bunduki. Na sijui alijuaje.
Jamani wa Bongo, tuache kufuatiliana maisha. Oh, unapost sana. Unapost sana status. Tumechoka. Jamani, nimekupostia wewe. Mbona unakuwa na kiwodapu wodapu? Unakuwa na kia nini hicho? Kinyengere nyengere nyengere. Una nini nyengere nyengere nyengere? Nimeposti status kwa ajili yangu mimi, kujifurahisha mimi. Unaanza ku complain. Why are you posting us? Kwa nini unatupostia wewe mpenzi wako? Kila siku unamposti unamposti umemchoka. Nimekupostia wewe, si nimemposti mpenzi wangu aone nampenda pumbavu zako. Why are you complaining? Ya wodapu, wodapu jia. Hivi wasichana wa Instagram cheo cha umisi nani amewapa? Nani amewakabidhi? Kwa sababu siku hizi kila msichana Instagram username yake ni Miss Juju, Miss Mary, Miss Annie, Miss Angel. Afu ukienda kuangalia akaunti yake unakutana na private au no post. Angalia bio yake sasa, owner and CEO of Juju Outfit. Aya, duka lako liko wapi? Liko mtandaoni. Tafuta hera. Wodapu, oya, unapopata show uwa, oya uwa, kwa sababu usipoua mademu akikaa na mashoga zao wataanza kukua. Nani nani nani? Deriki ana lolote, ana lolote, hana mweupe ila manigase ukaua wodapu jia. Wenyewe yani jamani, yani Juma hivi ana nini lakini yule mkaka jamani ana nini yule? Unajua is good eh? Kama jana nimeenda naye tumetoka tukaenda Elements, kutoka Elements tukaenda Kidimbwi, tumetoka pale tumelewa tukaenda nyumbani kwangu basi tukaanza kana mambo kale. Kana mambo kaanza kunishika, kanishika kwa sababu mimi nimelewa hapo sijielewi. Mara we do. Tumeidu yani. Oh my gosh, I can't believe yani Juma ni ewe Juma yule. Oh my gosh, he's good eh. Oh my gosh, yani bwana mfune kweni. Oh, I can't believe. Umeua jia. Jamani, ukisikia ni ukame. Ukisikia ni ukame ni huu nilio nao sasa hivi. Niko hotelini na sina mwanamke. Yaani hiki chumba kilivyo kikubwa kilikuwa kinatakiwa kiwe na changamoto. Kuwe na makelele humu, kuwe na rabsha rabsha, makelele kelele mara You kidding me? You kidding me? I'm gonna die, I'm gonna die. Kitanda hiki hakitaki kukaa hivi tu kimerelax. Kitanda kinatakiwa kiwe na changamoto, kiwe na shuruba shuruba. Mara umekigeuza geuza hivi, mara umeenda kwa hivi, mara hengo ya huku, mara mmegeuza. Yani changamoto tu na mixa makelele ya kitanda, mara mixa makelele ya room, yani inaku chiki chiki, chiki chiki. Ya what up jia. Jamani, kila mtu sasa hivi 2021 ni mwaka wake. Kila mtu 2021 ni mwaka wake. Nani kakukabidhisha? Ni nani kakukabidhisha huo mwaka wa 2020? Nani kakukabidhisha? Mbona mnajimilikisha vitu ambavyo hamwezi kuvimiliki? Mlijikabidhisha 2020 mwaka wenu, mpaka leo huko nyumbani kwenu hujatoka, huna chochote. Pumbavu zako ni jitu lizima lina mindevu hivi, minyonyo imechachamaa hivi, huna chochote. Na unaanza kujipa moyo tena na plani nyingi sana za kwamba nitajenga na nyumba. Hautajenga nyumba, pumbavu zako. Mpaka mnatunga na nyimbo, ni mwaka wako, mwaka wako. Nani alishaga kuambia bana, fanya kazi, acha plani za kijinga. Mwaka wako. Odapu, hakunaga watu wanajikutaga wametoboa mbinguni kama watu waliozaliwa tarehe 25 Disemba, Christmas. Mungu wangu, Mungu wangu. Hawa watu wanajikutaga kwamba wenyewe ndio peponi moja kwa moja. Peponi hawapingiki, kwamba wakifika tu pale bap, unaitwa nani? Naitwa Cuthbert. Umezaliwa lini? Christmas. Ingia huku. Msikiliza, tunakujua. Tunakujua wewe ni mwasherati, wewe ni mzinzi, kwa hiyo usitutishe. Wewe ni wa motoni tu kama sisi. Christmas. Aha. Hii nini hii? Hii hapa.
Rusangu, Rusangu, Rusangu.
Hizi najua.
Kwani hela yangu?
Najua. Hela yako unanidai.
5,000.
Si ndio? Hii hapa kakaangu, usiniaibishe mbele za watu. Hii hapa. Si hii hapa hela yako.
Fresh.
Nimeshakupa, asante.
Haina noma. Ila wewe unalipa.
Kakaangu nimeshakupa hela yako hii hapa, makelele ya nini?
Miezi 3.
Kaka, si tayari nimesha
Toa. Toa hela bwana. Toa.
Makelele.
Mtu yuko online na yuko online, anakutumia message, unamjibu yeye hajibu. Basi mimi naona garaha kabisa.
Angalieni maendeleo. Wewe ukiamka leo, mimi niko ofisini kwangu, niko ofisini, kazi ya inaendelea. Wewe uko kwenye Instagram behind the scenes, chumba kimoja umejifunika na blanketi na macockroaches, zari zari zari. Nikitoka hapa naendesha Bentley naenda nyumbani, nakaa kwa gorofa.
Hata nyie mabinti muda fulani mwage serious na maisha. Muwe serious na maisha. Una date na mwanaume anakuomba hela wewe. Huyo una date naye marehemu au mwanaume? Eh? Una date na mwanaume anakuomba hela. Baby anajifanya yuko romantic. Baby, mume wako hana hela. Then you think that you are dating a man. Eh? Hapo una date na omba omba. Mwanaume haombi hela kwa wanawake hata siku moja. Haombi hela kwa.
Yaani wewe unatembea na ex wangu unanilingia. Je, ungetembea na mume wangu nile naye saizi ingekuwaje?
Alafu mambo mengine mbona hata sio ya kushindana. Mambo mengine hata sio ya kusema tuweke mjadala mrefu kabisa. Unaposema hakuna Mungu maana yake nini? Eh? Unamaanisha nini? Kwa hiyo nani huwa anaweka sukari kwenye mananasi huko? Nani huwa anaweka sukari kwenye maembe na mananasi? Ni babako? Yeah. Other things. Ni huzuni kwa kweli.
Baba 2020 nilikuwa na dukuduku nikalivumilia, ila sasa uvumilivu unanishinda. Baba Fredi ni changamoto, Fredi anazidi kuwa tatizo. Baba sasa hivi ameacha kuvunja bei, anawavunja vunja dada zetu. Baba leo anamvunja Gigimane, kesho anamvunja Ambalulu, kesho kutwa anawavunja vunja Official Nine na Tunda. Baba mpaka sasa hatuamini kwamba vunja bei na Mobeto eti ni mtu na shemu. Awapi baba, nipe pesa kama Fredi nami nivimbe.